Kamera tupo na Captain Kizinga, ameonekana kuwa na furaha jana maeneo ya Jangwani. Kipi ambacho anakwenda kuzungumza leo hii atatuambia mara baada ya kuwa na mgogoro mwingi sana akiwalaumu mashabiki wenzake wa Young Africans. Furaha imetokanaje? Captain, upo vizuri?
Ya, namshukuru Mungu, alhamdulillah niko salama.
Umeonekana kuwa na furaha jana, pengine kipi ambacho kimekufanya uwe na furaha maeneo ya Jangwani?
Asante, nashukuru. Kwanza niwapongeze pia kwa kuja kwa kuitika wito. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza, kuwafikishia ujumbe wanayanga wote popote walipo duniani kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Awali ni kwamba tulikuwa tuna mchezo ambao ni dabi ya mashabiki, mchezo ambao uliwahusisha mashabiki wote ambao ni maarufu, wale ambao wamepata nafasi ya kuzungumza mitandaoni, wale ambao wamepata nafasi ya kumsema Pacome kakosea, Dube kwa nini afungi, kwa nini Elie Mpanzu Kibisawala anakosa nafasi za wazi, anagongesha miamba. Yani wale wote ambao wote mnawafahamu, mmekuwa mkiwaona mitandaoni. Mechi ile ilikuwa inawahusu wao kama sehemu ya burudani, Watanzania waweze kuona Kobisi yuko golini, waweze kuona Mzaramo anapiga outer pass na vitu vingine, Godi Yanga akimchukua mtu akipeleka huku, Mwalimu Yanga na wengine wote wakina Baraka. Hiyo ilikuwa ni mechi yao, mechi ambayo iliratibiwa, tuliipanga wenyewe kama mashabiki, lakini tukaomba sapoti kwa wasemaji wetu wakatusapoti, lakini ikaenda mbali. Serikali kupitia mkuu wa wilaya ya Ilala akaliona hilo akatusapoti kwa kiasi kikubwa. Mechi ikaenda vizuri, Watanzania wakaipenda na wakafurahi, ilikuwa ni burudani kubwa. Baada ya hapo tulifanya maandalizi ya timu zote mbili. Sisi upande wetu tulianzia mazoezi maeneo ya Msimbazi Center, lakini tulipigiwa simu na msemaji wetu Ali Shabani Kamwe tusogee maeneo ya Kinesi. Tulivyofika Kinesi tulijumuika na watu wa Simba ambao tulifanya mazoezi tofauti tofauti. Katika yale mazoezi tangu tunaanza hatukuwa na mpango wowote kwamba kuna fedha au kuna zawadi itakayopatikana, ila ilikuwa ni kwa sababu ya kuboresha mahusiano yetu kwamba sisi sio maadui, ila sisi ni watu ambao tunaweza tukakaa pamoja tukazungumza na kushauriana mambo mengine ya maisha. Tulivyoingia mazoezini pale Kinesi, dakika za mwisho kabisa alikuja mpenda michezo sana, rais wa Dar City alikuja katika mazoezi yetu na kutueleza hisia zake katika ule mchezo, namna ambavyo ameupokea kama walivyopokea Watanzania wengine. Kwa kuwa ni mpenda michezo, alituahidi kutupatia shilingi milioni 20 endapo tutakuwa tumeshinda mchezo ule. Nakumbuka ni mchezo ambao tulikuwa hatukuwa na mpango wote wa kupata zawadi yoyote wala chochote kinachoandaliwa pale kwamba kuna zawadi ya mshindi. Lakini baada ya yeye kuingia pale na kupendezwa na ule mchezo, alituahidi mshindi atapata milioni 20. Lakini kabla ya kutoa hiyo milioni 20, baada ya kuwa mtu amepata ushindi, alitoa milioni 5 pale kama sehemu ya maandalizi ya mchezo kuelekea mchezo wetu ambao ulikuwa unafuata. Ile milioni 5 kiongozi wetu Ali Shabani Kamwe alichukua kama ilivyo, akaikabidhi kwa viongozi wetu ambaye alikuwa ni Nabii Meja pamoja na Baba Yanga ambaye ni Peter. Baada ya kuwa wameichukua ile pesa pale pale, Peter alichukua milioni 1 kama sehemu ya maandalizi ya usafiri na vitu vingine. Milioni 1 alikwenda kuratibu, hizi zingine tuligeiana pale kama nauli na kila mtu akawa amepata, wote kwa pamoja. Tumeenda kwenye maandalizi ya mchezo. Baada ya hapo tukajiandaa vizuri. Tuwapongeze sana viongozi wetu, walitusapoti katika hilo kuelekea mchezo wa dabi ya mashabiki. Unaweza ukaona sisi ndio watu ambao tulivaa na kupendeza kuliko hata timu nyingine ya pili. Tulivaa vizuri, tulivaa matracksuit, tulivaa jezi ya mazoezi na tulivaa jezi ya mechi. Tukaingia uwanjani tukawa tumecheza mechi. Baada ya hapo sisi sio mabingwa. Tulipoteza mchezo kwa kufungwa goli 2. Simba ndo alikuwa bingwa, akakabidhiwa pesa zake. Lakini kwa mapenzi yake msemaji, kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakisapoti timu, alituombea kwa rais wa Dar City nasi tupate kifuta jasho. Alisema siwezi kuacha hivi hivi, akatupatia na sisi milioni 20. Alivyotupatia milioni 20, msemaji wetu alichukua kama ilivyo, akawakabidhi viongozi wetu ambaye alikuwa ni Nabii Meja pamoja na Peter Baba Yanga. Lakini wakati huo Nabii Meja alikuwa hapatikani kwenye simu, alikabidhiwa Baba Yanga, naye akasogea katika eneo la tukio, akaja na Godi. Godi alizigawa zile pesa kwa kuwasainisha watu kwenye karatasi. Baada ya hapo tukawa sisi tumeondoka.
Lakini kukawa kuna sintofahamu ambayo ilikuja ikaleta taharuki mpaka leo tunakutana hapa. Kwa baadhi ya mashabiki wengine walikuwa hawajapata chochote walikuwa hawajapata chochote. Lakini wakati huo kumbukeni, mimi ni nahodha wa mashabiki, kapteni wa mashabiki. Baada ya kupata malalamiko ya wale ambao walikuwa hawajapata, nilijaribu kuliwasilisha kwa viongozi wale ambao walikuwa wanahusika kwenye ule mgao, lakini pia tukatofautiana kidogo katika mapokezi ya lile jambo na mimi namna nilivyowasilisha. Ikatokea taharuki ile, nikiwa kama sehemu ya kutetea wale ambao walikuwa hawajapata kile ambacho walitakiwa kufanyaje kukipata. Lakini pia kumbukeni, hii ni pesa. Hata ukimsikia waziri, naibu waziri Makonda amezungumzia namna ambavyo ametoa fedha kwa wachezaji wetu baada ya kupata goli moja, mgawanyo wa ile pesa ili kila mmoja afanyeje apate, na amefafanua vizuri. Kwa hiyo hata sisi tukaomba ufafanuzi juu ya ile pesa imetolewa vipi, imegawanyika vipi, kiasi kwamba ilileta taharuki. Watu wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba huenda klabu ya Dar es Salaam Young Africans inakilea hichi kikundi cha Yanga Influencer kwa kuwasapoti kwa kutoa fedha. Ni watoe hofu wapenzi wanachama wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kikundi cha Yanga Influencer ni kikundi ambacho ni cha kusapoti timu yetu, ni kikundi ambacho kinatumia nguvu yetu wenyewe. Hatusapotiwi na timu kwamba itoe fedha iwalipe watu. Hapana, sisi hatupo kwa ajili ya kulipwa na timu, sisi tupo kwa ajili ya kuisapoti timu. Ni kikundi cha ushangiliaji na sapoti ya timu kama vilivyo vikundi vingine vinavyosapoti timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni waondoe hofu, hakuna mkono wowote wa Dar es Salaam Young Africans wa kutoa fedha ya aina yoyote kuwapatia Yanga Influencer. Zaidi, Yanga Influencer imekuwa ikitafuta wadhamini wa kutusapoti kuelekea sehemu mbalimbali. Unaweza ukaona labda kwenda Malawi, kwenda wapi, wanakwenda wawakilishi watano. Ni sapoti tunakuwa tumeipata kutoka kwa wadhamini mbalimbali. Kwa hiyo tuwaondoe hofu wale wanachama wanaodhani kwamba Yanga inatoa fedha kutupatia sisi. Hapana. Tunarudi kwenye ule mgawanyiko wa ile fedha. Tuliomba watueleze namna ambavyo wameigawa ile pesa. Mrejesho wa ile pesa ukaleta utata kidogo, kiasi kwamba yakaja kutokea yale yaliyokuja kutokea. Tuwaambie wanayanga, ile ni fedha ambayo ilitolewa na shabiki. Tukiwa tunaingia uwanjani kabla ya mchezo, hatukujua kama kutakuwa kuna zawadi yoyote, narudia. Lakini baada ya kuwa mchezo umekwenda na kutangazika zaidi sana, akatuahidi na akatoa fedha. Kwenye ule mgao wa ile pesa ndo kulipokuja kuleta shida, lakini sisi tuliomba watupatie namna gani wameweza kugawa. Baada ya sintofahamu, tuliweza kuitwa na viongozi wetu, Ali Shabani Kamwe kama msemaji, mzee wetu mzee Shabani, huyu ni mratibu mkoa.